Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma. Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma. Leo tunapasua jipu lililokomaa katika chama cha ngumi mkoa wa Ruvuma. Kampuni ya Mantra Tanzania inayojihusisha na uchimbaji wa madini aina ya ulani katika mto Mkuju, wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, mwaka 2012 ilitoa vifaa vya michezo katika chama cha ngumi mkoa wa Ruvuma Baru vyenye thamani ya shilingi milioni 7. Toka vifaa hivyo vikabidhiwe katika chama hicho hadi leo havijawafikia walengwa ambao ni mabondia wa mkoa huu. Sasa sakata limeibuka baada ya mabondia hao kufuatilia kwa mwenyekiti wa chama hicho ambaye ni Sikitiko Komba, anatoa majibu ambayo hayaeleweki na yakionyesha kama vile vifaa hivyo vilipigwa bei. Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma. Hivyo mabondia wa mkoa wa Ruvuma wakishirikiana na katibu wa chama cha ngumi mkoa wa Ruvuma wanamuomba waziri wa michezo na utamaduni Nape Nnauye kuingilia kati suala hilo ili vifaa vipatikane waweze kuvitumia.
Mpaka sasa hivi tunavyoongea vile vifaa havipo, na kila mwenyekiti akiulizwa hataki kuonyesha vifaa viko wapi. Sasa sisi kama wachezaji na mimi kama mwalimu wa timu za ngumi za ridhaa mkoa wa Ruvuma, namuomba waziri wa michezo Bwana Nape Nnauye aingilie kati kuhusu swala hili la vifaa, kwa sababu vifaa hivi ni vya serikali. Aingilie kati, afuatilie hivi vifaa ili sisi tujue viko wapi. Na hivi vifaa vinasemekana vimeuzwa. Hata mimi nilishapata taarifa mwanzoni kabisa kuwa vifaa vinauzwa, kikuvionyesha. Na hata afisa michezo alisema hivyo hivyo ninavyo. Na afisa michezo ametugea mwezi mmoja ili vifaa vionekane, na mpaka leo bado hajavionyesha. Na vinasemekana vimeuzwa Njombe huko. Na kama havijauzwa basi tunamwomba vilete sisi tuvione, na kama hataki kunionyesha mimi katibu wake, basi aonyeshe hata watu wengine ili wawe na imani na vile vifaa kama vipo.
Tunamwomba waziri aliingilie kati swala hili, kwa sababu kila siku tumekuwa sisi ni watu wa kuyumbishwa kuhusu vifaa, na taarifa tuliyopata hivi vifaa vimeuzwa. Kwa hiyo na kama vipo hivi vifaa, kwa nini tusipewe sisi wachezaji tukafanyia mazoezi? Tunafanya mazoezi katika mazingira magumu. Kwa hiyo mimi kilio changu kubwa saizi, namuomba waziri wa michezo ajaribu kutuma hata vijana afuatilie hili swala.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma. Picha inaendelea. Ruvuma TV ikafanya jitihada za kumtafuta mtuhumiwa wa kuuza vifaa hivyo ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho Sikitiko Komba. Baada ya kumhoji, yeye hakuwa na maelezo mengi zaidi ya kusema vifaa hivyo vipo.
Vifaa viko chini ya chama cha ngumi za ridhaa mkoa wa Ruvuma na viko chini ya kamati ya mashindano na vifaa ya mkoa wa Ruvuma. Vipo.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma. Hitimisho la mabondia hawa wanaomba kama kuna uwezekano uongozi uliopo uvunjwe.
Mwenyekiti kwa kweli, mwenyekiti hafai kuendelea kuna kutusupport sio na michezo. Sasa mwenyekiti ndio tatizo kubwa la vifaa, alikupeleka vifaa na kujua yeye.
Kama kuna uwezekano uongozi uvunjwe, uingie uongozi mpya ambao utatokana na wanamichezo wenyewe, kwa sababu wanaufahamu mchezo. Lakini viongozi hawa wengi sio wachezaji, yani hawana interest, hawaijui hii fani ya ngumi. Kwa hiyo unakuja kukuta mtu ni mcheza ngoma anakuwa mwenyekiti wa ngumi, lakini kuna maboksa wenyewe wanaoijua ngumi ndio waliostahili wawe viongozi.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma. Kwa habari na matukio usikose kutufuata Facebook Ruvuma Habari, Twitter @RuvumaH na subscribe YouTube Ruvuma TV.